Hamjambo wanafunzi, karibuni katika shughuli za leo za Kiswahili gredi ya 6. Shughuli hizi zinatupeleka moja kwa moja hadi kwenye vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Je, vivumishi vya idadi ni maneno yapi ama ni maneno gani? Vivumishi vya idadi ni maneno yapi? Haya ni maneno yanayotambulisha. Maneno haya hutambulisha vitu ni vingapi, kwani twaweza pia sema huonyesha idadi kamili ya vitu. Ni maneno haya ni maneno yanayo, maneno haya yanatambulisha, yanayotambulisha vitu ni vingapi, yanatambulisha vitu ni vingapi. Vile vile nimesema kuwa ama nimeeleza kuwa huonyesha idadi ambayo ni kamili, huonyesha idadi kamili ya vitu. Hebu tupate mifano ya maneno haya ambayo huonyesha idadi kamili ya vitu. Neno la kwanza kuna moja. Kuna moja, waweza kuwa kwenye tarakimu moja au mbili au tatu, nne, tano na kadhalika. Hivyo ni vivumishi vya idadi. Mfano mwingine wa vivumishi vya idadi ni chache. Neno chache. Neno chache. Mfano wa tatu ni kadhaa. Kadhaa, vitu hivyo ni kadhaa. Kisha mfano mwingine ni tele. Tele, ziko kwa tele. Kisha mfano mwingine ambao inachukua viambishi tofauti, kuna ingi. Ingi yaweza kuwa ni nyingi ama wengi. Kisha kuna vingi. Vingi yaweza kuwa vingi au nyingi. Vingi, nyingi, kulingana na nomino. Yaweza kuwa mingi pia, waweza tumia pia mingi kulingana na nomino yako. Basi kwa kuelewa zaidi, ningependa tupate mifano katika sentensi. Tupate mifano katika sentensi ili tupate kuona au tutambue namna vivumishi vya idadi huwa vinatumika. Mifano katika sentensi: magari 50 yameuzwa. Magari 50, magari 50 yameuzwa. Basi utapata kuwa neno 50 linawakilisha vivumishi vya idadi. Mfano wa pili ni kwamba mvua tele ilinyesha. Mvua tele ilinyesha. Mvua tele ilinyesha. Basi neno tele linawakilisha ama linasimamia kivumishi cha idadi. Mfano mwingine au sentensi yangu ya tatu, timu yetu imefunga bao moja. Timu yetu imefunga bao moja. Timu yetu imefunga bao moja. Basi neno moja linawakilisha ama linaonyesha kivumishi cha idadi. Sentensi nyingine ni kwamba michezo michache ilichezwa jana. Michezo michache ilichezwa Jana. Michezo michache ilichezwa jana. Michache inayotumia ama inayotuwakilisha kivumishi cha idadi. Sentensi yangu ya mwisho, mfano wangu wa mwisho, chanjo nyingi zimevumbuliwa. Chanjo nyingi zimevumbuliwa. Chanjo ambazo ni nyingi zimevumbuliwa, basi utapata kuwa nyingi ni kivumishi cha idadi. Basi hizi ni mifano katika sentensi ili uweze kuelewa zaidi namna vivumishi vya idadi hufanya nini, hutumika. Basi katika zoezi letu la leo ninacho kifungu ambacho ningependa kuwasomea. Nitawasomea kifungu ambacho baadaye utaweza kutambua. Utatambua namna vivumishi vya idadi ambavyo vimetumika katika kifungu ambacho nitasoma kwa sasa. Niliposikia tangazo redioni kuwa shule zimefungwa ghafla, nilihuzunika mno. Swali kuu lililonijia akilini ni shule zitafungwa kwa juma moja au majuma mengi? Nilikuwa nimekaa sebuleni na dada zangu wawili. Tulikuwa tunapumzika yapata saa 8 mchana baada ya kuwalisha kuku wetu. Kuku wetu walikuwa wachache wakilinganishwa na wengi wa jirani yetu. Hata hivyo, walitupatia mayai ya kutosha kula na ya kuuza. Dada yangu mdogo alikuwa mwanafunzi wa gredi ya 5. Mimi nilikuwa gredi ya 6, naye mkubwa wetu alikuwa mfanyabiashara mjini Kalima. Dada huyu ndiye aliyetuhimiza kila wakati alipoona tukiwazia masomo yetu. Alitukumbusha kutumia wakati mwingi kusoma hata shule zinapokuwa zimefungwa. Maneno yake yalitufanya kuweza kukabiliana na hali yoyote maishani. Tuliendelea na ratiba zetu za kufanya kazi nyumbani na kusoma hadi tangazo la kufungua shule lilipotolewa. Je, ni viambishi vipi vya idadi vimeweza kutumika katika kifungu nilichokisoma? Basi utaweza kunakili katika daftari lako viwakilishi ambavyo vimetumika katika kifungu ambacho nimesoma. Basi hilo ndilo litakuwa zoezi lako la siku ya leo. Na huo ndo mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza vivumishi vya idadi. Asanteni sana kunisikiliza, nami sina budi bali huo ndo mwisho wa somo letu la leo.